Fahamu Sema na Rais kama ni mfumo ambao tumetengenezewa makusudi, hasa sisi wafanyakazi pamoja na wananchi kwa ujumla.
Binafsi yangu sifahamu mfumo wa Sema na Rais, lakini nimesikia kwenye maonyesho Nyamanzi wapo. Nikipata nafasi nitaenda kuona ili nikipata matatizo nijue wapi nakimbilia.
Kijamii, mtu akimgusa kidogo tu anasema na rais.
Ni vitu ambavyo kabla sikuvifahamu. Kwa hiyo nimekuja hapa nimepata kujifunza.
Kwa hiyo leo nashukuru sana, nimejifunza, nimepata mwongozo mzuri, nimepewa hii app kwa ajili ya kutumia kwa mwenendo mzuri. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Ofisi ya Rais Ikulu, tuko hapa katika banda letu hili ambalo tunatoa huduma na tupo kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ya kuweza kutumia mfumo wa SNR kwa matumizi sahihi zaidi.
Banda letu ni namba 1 katika maonyesho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar hapa Nyamanzi. Karibuni sana.
Bora, kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara mawasiliano ya Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Nikukaribisha katika kipindi hiki. Jina langu ni Ishra Sefuali. Hapa nilipo ni Nyamanzi, mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo pana maonyesho ya biashara kuelekea katika maadhimisho ya miaka 60 ya sherehe ya mapinduzi ya Zanzibar. Lakini wiki hii kipindi cha Sema na Rais kitakwenda kuwasikiliza wasimamizi wa mfumo wa Sema na Rais Mwinyi juu ya utoaji wa elimu katika maonyesho haya ya biashara.
Ofisi ya Rais Ikulu, tuko hapa katika banda letu hili ambalo tunatoa huduma na tupo kwa ajili ya kuwafundisha jinsi ya kuweza kutumia mfumo wa SNR kwa matumizi sahihi zaidi. Pia ukiachia tu kuwaelekeza au kuwapa huduma hii, pia kuna wale ambao walikuwa tayari wametuma malalamiko yao au changamoto zao katika mfumo, lakini mpaka leo bado hawajapatiwa ufumbuzi wa malalamiko yao hao au changamoto yao hizo. Basi tuko hapa kwa ajili ya kuwajulisha ule mwendelezo wa yale ambayo waliyatuma katika mfumo, na pia kama kutakuwa na njia sahihi ya wao kuweza kupitia ili kuweza kupata ufumbuzi wa malalamiko yao hayo au changamoto zao hizo. Tunawakaribisha sana katika banda letu, tuko hapa Nyamanzi, tunaomba mfike kwa ajili ya kupokea huduma zetu.
Kwa kutambua umuhimu wa maonyesho haya, kitengo cha Sema na Rais kimeona kuna umuhimu sana wa kuja kushiriki katika maonyesho haya, kwa sababu tumekuja hapa kwa lengo la kuwasaidia wananchi juu ya namna nzuri ya kuingiza malalamiko yao katika mfumo wa Sema na Rais. Kwa maana hiyo, wananchi karibuni sana sana, banda letu namba 1 katika mabanda ya serikali, mnakaribishwa sana. Mwenye matatizo, mwenye kutaka kujua, kupata elimu ya Sema na Rais, mnakaribishwa sana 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 sana.
Na sasa tuwasikilize wananchi waliofika katika banda la Sema na Rais juu ya kupata elimu ya mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, wanasemaje kuhusiana na mfumo huu.
Hapa katika viwanja vya maonyesho haya nimepita kutembelea banda moja hapa la Sema na Rais Mwinyi. Kiukweli nimejifunza kitu ambacho ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu wa kawaida ambaye yuko mtaani kuelewa hichi kitu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nilikuwa natamani nijue kuhusu huu mfumo, unatumaje malalamiko, yanamfikiaje Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo nashukuru sana, nimejifunza, nimepata mwongozo mzuri, nimepewa hii app kwa ajili ya kutumia kwa mwenendo mzuri. Kwa hiyo nawashukuru sana na wananchi wengine, wanajamii ambao wako nje, tunaomba na wao waje wajifunze, waelewe, kwa sababu malalamiko sio kwenye watu wengi wanahitaji malalamiko yao yafike sehemu husika. Kwa hiyo kama hautoweza kutumia vizuri mfumo, hautoweza kufika malalamiko yako sehemu husika. Kwa hiyo ukifika kwenye banda ile hapa la Sema na Rais Mwinyi, utapata maelekezo zaidi kwa wale watumiaji wa Android na simu za kawaida, zote zinawezekana kufikisha lalamiko lako sehemu husika.
Nashukuru nimepata fursa ya kuja katika banda la Ikulu hapa ambalo linahusiana na programu nzima ya Sema na Rais. Nimejifunza vitu vingi ikiwa ni pamoja na utaratibu mzima wa kupitia ili kuweza kuwasilisha malalamiko yanayohusiana na ofisi husika. Kwa hiyo nashukuru na nadhani nitoe wito tu kwa wananchi wengine mbalimbali ambao wapo sehemu wanapata fursa ya kufika katika maonyesho haya, basi wafike katika banda hilo kwa ajili ya kupata maelekezo ya kuwasilisha malalamiko yao. Kabla ya kufika kupata taarifa hizi, malalamiko tulikuwa tunajadiliana tu vijiweni, biashara imeisha. Lakini kupata taarifa hii, kupata utaratibu huu, nadhani tumepata channel nzuri ya kuweza kuwasilisha malalamiko. Ila hata hivyo nitoe wito kwa taasisi husika kufanya mikakati zaidi ya kuwafikia wananchi, kwa sababu wananchi walio wengi, wengine hawana fursa ya kufika hapa, lakini wana malalamiko. Kwa hiyo utaratibu kama hichi kipeperushi kina namba za maofisi, watajuaje kama lalamiko langu linatakiwa kwenda namba ngapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe na mikakati ya kuweza kuwafikia wananchi. Ni vitu ambavyo kabla sikuvifahamu. Kwa hiyo nimekuja hapa nimepata kujifunza.
Nimepita katika ofisi ya Rais ya Ikulu, nimejifunza mambo mbalimbali ikiwemo kwamba nikiwa na tatizo lolote naweza nikatumia tu kipande changu hichi kwa ajili ya kupata information zote za tatizo ambalo ninalo. Tuseme kwa mfano nimepatwa na tatizo la nimefanyiwa matatizo hospitali, naenda tu katika kile kipande ambacho nimepewa hichi hapa, kuna tarakimu mbalimbali, nitaangalia ile sehemu ambayo nataka kusema kwamba imenidhihaki, nachukua tu nini yake hapa, tarakimu zake naziingiza katika information zao mbalimbali, afu baadaye nitapewa information zao watanipa kwa ajili ya kupata huduma ya nini yao. Kwa hiyo hawa kama tunavyoona kwamba nchi yetu inatujali sana, kwa sababu wanatuonesha ushirikiano pindipo wananchi tukikutwa na tatizo. Kwa hiyo jali sana kuja kutembelea ofisi zao kwa ajili ya kuweka usalama katika nchi. Wanatuhudumia katika mambo mbalimbali ikiwemo elimu. Ikiwa skuli mfano umefanyiwa kitu ambacho hujaridhika nacho, unaweza kwenda kusema na tatizo lako linashughulikia kwa muda ambao unastahiki. Ikiwa tatizo lako ni kubwa litachukua muda mkubwa, na ikiwa tatizo lako dogo ambalo linaweza kusolviwa hata kwa siku moja, linaweza kusolviwa kwa siku hiyo hiyo na ukaweza kuona solution. Hii ni tunapenda sana kumshukuru Rais wetu.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi. Ewe mwananchi, unaweza kutuma malalamiko yako kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi, na kipindi hiki kikaja na utatuzi wa changamoto zako. Na sasa twende tukasikilize baadhi ya wananchi wanaosemeaje mfumo wa Sema na Rais Mwinyi.
Ninafahamu Sema na Rais kama ni mfumo ambao tumetengenezewa makusudi, hasa sisi wafanyakazi pamoja na wananchi kwa ujumla, ili tuweze kupeleka changamoto zetu au matatizo yetu ambayo yanatukumba katika maeneo yetu ya kazi. Sawa, mimi kama mimi ninapokumbwa na changamoto yangu ya sehemu ya kazi, kwa mfano labda pengine kuna jambo langu tayari nimeshakuwa limekaa muda mrefu halijasolviwa na ni haki yangu ama ni wajibu wangu nataka utekelezwe, basi mimi nitajaribu cha kwanza kukaa na bosi wangu kwa muda mrefu kuomba lile jambo litekelezwe. Lakini baadaye nikiona jambo limeshindwa na jambo lile halitekelezwi, kwa vile mfumo upo wa Sema na Rais, basi mimi naingia tu online katika ile application, jambo langu naandika vizuri nalipeleka. Baada ya hapo nashukuru alhamdulillah, baadaye napata majibu mazuri kwa sababu wenyewe wanafuatilia, naamini kwa swala hilo.
Binafsi yangu sifahamu mfumo wa Sema na Rais, lakini nimesikia kwenye maonyesho ya Nyamanzi wapo. Nikipata nafasi nitaenda kuona ili nikipata matatizo nijue wapi nakimbilia.
Kwanza kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuzindua mambo yetu haya ya wajasiriamali na maonyesho ambayo leo hii tunasherekea kwa kuadhimisha miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hili jambo aliyotuwekea wananchi la mfumo wa Sema na Rais. Mfumo wa Sema na Rais unaturahisishia sana mambo yetu mbalimbali katika jamii, katika huduma za jamii na mambo mengine, pale ambapo linatokezea tatizo, aidha kiongozi yuko mbali au pengine umekwenda lakini mambo hayakukaa sawa, tunakimbilia katika mfumo wa Sema na Rais ili kuweza kurahisishia mambo yetu. Hivyo ninaushukuru sana na ninaamini kwamba mambo yetu yanafanyika vizuri na yanaendelea kwa kupitia mfumo wa Sema na Rais. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais katika hili, tunasema kazi iendelee.
Hii Sema na Rais ninavyoambiwa inatatua matatizo mengi, lakini zaidi mtupatie elimu izidi kuleta manufaa au ilete faida kwa kila mwanajamii au kwa kila mwananchi, ili auelewe huu msemo. Kwa sababu huu mfumo kuna changamoto nyingi ambazo zinafuatiliwa, maji, barabara, hata umeme unapokatika. Siku hizi tatizo la umeme limekuwa adimu. Hata mvua inanyesha kubwa vipi, lakini umeme tunao. Kweli kijamii, mtu akimgusa kidogo tu anasema na rais, kwa sababu kila mmoja anataka changamoto yake itatuke, itatuliwe, asikilizwe, yaondoke maumivu. Kwa sababu tumezoea kuficha ficha, lakini sasa tuko wazi.
Kwa kweli mfumo wa Sema na Rais tunajivunia sana kwamba imetufanya tuwe na karibu sana na rais, hata kama tukiwa tuko mbali, rais tayari anatupatia, yani anapata maelekezo yetu kwa urahisi, yani anapata habari zetu kwa urahisi, kwamba hata kama tukiwa tuna shida yoyote, tunanyanyasika, tunahangaika, lakini inakuwa rahisi kumfikia rais, lile neno ambalo liko rohoni kwetu linatoka linafanyiwa kazi. Nimeshukuru sana kwa kweli tunajivunia kazi zetu, mambo yetu yanasema kama tulivyosema barabara sasa hivi tukizungumza, jamani, barabara ziwe hivi zitengenezwe, zinakuwa ziko vizuri. Kwa hiyo tunajivunia sana.
Assalamu alaikum. Mimi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kukaribisha katika huduma ya kutuma malalamiko kwa njia ya mtandao kuhusu changamoto unazokumbana nazo katika taasisi za serikali. Tafadhali fata maelekezo yafuatayo ili uweze kutumia huduma hii kwa usahihi. Asante.
Kwa Kiswahili, bonyeza 1. For English, press 2. Tafadhali ingiza nambari tatu za taasisi.
Wacha ujumbe wako baada ya mlio. Ukimaliza, kata simu. Asante.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa twende tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Baada ya kuwasikiliza wananchi waliofika katika maonyesho ya biashara Nyamazi, na sasa twende tukamsikilize naibu mkurugenzi kitengo cha Sema na Rais, ndugu Haji Hamis Makame.
Kitengo cha Sema na Rais, Ofisi ya Rais Ikulu, tumeamua kwa makusudi kushiriki katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ambayo yanafanyika Dimani kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi ambao watapata fursa ya kufika katika maonyesho hayo. Na tumefanya hivi kwa sababu ni mpango mkakati wetu ambao tumekusudia kutoa elimu kuhusiana na mfumo wa Sema na Rais au kutumia matumizi ya mfumo wa Sema na Rais kwa wananchi wote wa Unguja na Pemba. Lakini kwa mwaka huu tutaanzia hapo kwenye maonyesho ya Dimani, lakini tunao mpango ambao tutatembelea shehia moja hadi nyingine kuhakikisha kwamba wananchi wote kunakuwa na uelewa wa matumizi sahihi ya mfumo huu wa Sema na Rais. Tunafanya hivi kwa sababu Mheshimiwa Rais ameweka mfumo huu kwa lengo la kwamba wananchi wote ambao wanapata changamoto zao katika taasisi hizi za serikali au private sector, basi wawe na sehemu ya kusemea au waweze kutoa malalamiko yao au maoni kupitia serikali yao. Hii ni imani kubwa kwa wananchi ambayo wamejengea kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaamini wananchi wanaweza kutumia fursa hii kama wanavyotakiwa. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote ambao watapata fursa ya kufika Nyamanzi katika maonyesho yale ya biashara ya kimataifa wafike katika banda letu la Sema na Rais, ambalo ukifika tu pale, fika katika mabanda yale ya taasisi za serikali, na banda letu la Sema na Rais lipo mwanzo katika upande wa kushoto. Kwa hiyo ukifika pale, tumeandaa huduma muhimu ambazo watakupa elimu ya kutumia mfumo huo wa Sema na Rais. Lakini pia tunajua kwamba kuna wananchi wengi ambao wametumia mfumo wa Sema na Rais, kumetokea changamoto, aidha hawajapigiwa simu au kuna changamoto ya kwamba malalamiko yao pengine hayajapatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo wakifika pale wote watakuwa wanahudumiwa. Wale ambao wanahisi kwamba malalamiko yao yamekaa muda hawajapatiwa ufumbuzi watasema pale. Kikubwa ni kwenda na reference namba zao au kumbukumbu namba ya malalamiko yao au zile namba za simu ambazo wametumia wakati walipowasilisha malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais. Tumejipanga kuwasaidia na kuona kwamba kama lalamiko lilikwama, basi pale hakika litafanyiwa kazi na kupatiwa maelezo ambayo yatamridhisha mwananchi. Tutakuwepo kwa muda wote ambao wa maonyesho ya kwa kipindi ambacho kimewekwa hadi tarehe 19. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote Wale ambao wana matatizo au wana changamoto ya matumizi ya mfumo au aidha au yametuma malalamiko yake lakini bado anahisi hajapatiwa ufumbuzi, basi tunawakaribisha katika maonyesho ya biashara ya kimataifa Nyamanzi. Pia mfumo huu upo kwa njia hii ya kupiga simu au ya hii app au ya kutumia tovuti. Lakini pia sisi pale tutakuwa tunatoa fursa endapo mwananchi kama hana uwezo wa kutumia hiyo simu au anajiona kwamba pengine kuna ugumu wa kutumia hizo app au kupiga simu, basi pale pale tuna nafasi ya kuingiziwa malalamiko yake. Ataelezea changamoto zake na ataingiziwa malalamiko yake pale pale kwenye mfumo huu. Niwakaribishe wananchi wote ambao hawajapata fursa ya kufika katika maonyesho ya biashara ya kimataifa pale Nyamanzi. Nasema tu kwamba karibuni Nyamanzi, karibuni katika banda letu la Sema na Rais.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi cha Sema na Rais hakina la ziada tena. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi au kudownload app ya Sema na Rais. Jina langu ni Ishra Sefuali, mimi na wewe tukutane tena juma lijalo. Alamsiki.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, twiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais.
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimewekwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu, maji ya serikali huu mwezi wa 5 kapu miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake.